Inaonekana wazi kabisa kitendo cha Rayvanny kuiachia wimbo wake ambao unaitwa Kitu Kizito, ambao pia amefanya na DJ Misso Misondo, inaonekana ni wimbo ambao haujamshtua kabisa Paula pamoja na mama yake, baada ya watu wengi kuhisi kwamba huenda Paula na Kajala watajibu kama ambavyo pia wamekuwa wakizoea kujibu mara kwa mara kile ambacho kinakuwa kinatokea ama kile ambacho kinakuwa kimetokea kama shambulizi kwa upande wa pili, na wao wamekuwa pia wakilipuka, lakini this time around ni kama vile hakijatokea kitu, yani wamepiga chini, wamekausha mazima kama hakuna ambacho kimetokea. Huo wimbo ni wimbo ambao pia una maneno ya kashfa, of course una maneno ya shombo ambayo pia Rayvanny ni kama vile ameyadedicate kwa ex wake ambaye ni Paula. Sasa baada ya kutoa wimbo huu hapo ambao unaitwa Kitu Kizito, design kama pia Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, wao wamepotezea, wamekuwa bize pia na maisha yao, wamekuwa bize na mishe zao. Hakuna sehemu ambapo pia wameongelea ama wamejibu zaidi zaidi, pia kila mmoja yuko less tu na maisha yake, na inaonekana wazi kabisa kwamba hawajaguswa na hicho kitu, umeona eh? Yaani hawajaguswa kabisa pia na hicho kitu. Kwa mfano kama kuna baadhi ya picha ambazo pia wameendelea kuziposti hiyo kwenye Snapchat, pia wameenda kuandika wameposti picha wakiwa wote video clip, alafu imeandikwa my everything, umeona, yani hawajaumizwa na chochote ambacho pia kinakuwa kimetokea katika wimbo huu hapo wa mtu mzima Rayvanny ambao pia unaitwa Kitu Kizito. Lakini hata ukipita baadhi kwenye picha ambazo pia ameposti Paula, ni picha ambazo pia inaonekana wazi kabisa na yeye she's don't care, yani ajali chochote kuhusiana pia na haya ambayo yametokea. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa ni mazoea na walikuwa wameshazoea pia, yani Paula alikuwa ameshazoea kwamba akiambiwa kitu lazima na yeye ajibu shambulizi vile vile, akielekezwa kitu lazima pia na yeye ajibu vile vile kama ambavyo anakuwa ameweza kuelekezwa. Yani kama mtu alikuwa anamnanga na yeye pia huwa anananga vile vile. Umeona bana, imekuwa pia ni moja kati ya jambo ambalo limetokea, na of course ameendelea pia kushare clip mbalimbali hata kwenye page yake anashare clip mbalimbali ambazo pia na picha mbalimbali ambazo yupo na baby wake, lakini pia ameendeleza harakati zake za kushare picha ambazo yupo pia na mzazi wake. Lakini Paula yeye pia Kajala kupitia Snapchat ameenda kuposti na kuposti hapo clip ambayo yuko na mtoto wake kuonesha kabisa kwamba hachukizwi wala hapendi, hachukizwi pia na hiki ambacho pia kinatokea, hiki ambacho pia kimetokea kutokea kwake mtu mzima Vanny Boy, ambapo Rayvanny baada pia ya kuweza pia kuachia huo wimbo akawa anafikiria kwamba huenda labda anaweza akajibu chochote, lakini wenyewe wako kimya kabisa na wapo kawaida kabisa. Na mwisho wa siku wanaposti tu biashara za Paula, wanaposti picha zao, na ndo kwanza pia wanafurahi, wala hawana taibu yoyote ambayo pia inawakuta, ambacho watu walikuwa wametarajia kwamba kinaweza kikatokea, lakini sasa imekuwa ni tofauti kutokana pia na hayo ambayo yanakuwa yameonekana na hayo ambayo pia yanakuwa yanaongelewa, ama haya ambayo pia watu walitegemea kwamba huenda yakatokea. So watu walikuwa wanahisi kwamba huenda Paula pamoja na mpenzi wake, not mpenzi wake, Paula pamoja na mama yake wanaweza wakajibu pia mashambulizi, lakini imekuwa ni jambo la tofauti kabisa ambalo wao wameendelea kuwa bize na mambo zao na watu wamekuwa bize pia na mishe zao. Of course pia yeye amekuwa bize na mambo yake pia, anaendelea kuposti biashara zake na wanaposti pia clip, hawaoni haya wala aibu yoyote ile pale kuendelea kushare na kuposti hivyo vitu vyao ambavyo pia wamekuwa wakiendelea kuvipromote. Lakini so imeonekana kama pia Rayvanny imekuja kuwa tofauti kwake, na Rayvanny pia vile ambavyo alikuwa ametarajia imekuja kuwa tofauti, na inaonyesha wazi kwamba Rayvanny alikuwa anatarajia kwamba lazima tu, yani ni lazima hawa watu watajibu chochote kile ambacho pia wamekuwa lazima pia watajibu chochote kile pale kutokana na huo wimbo ambao pia unakuwa umetokea. Na wimbo si unajua kabisa kwamba umewagusa wote, na of course pia umemgusa sana Paula, ambaye Paula ndiye ex wa Rayvanny.
ambapo pia amechambwa kwenye huo wimbo kwamba ana shombo, ana nuksi, ananuka, hana lolote na sio pigo pia za Rayvanny, umeona bana. Sasa imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo ilivyotoka tu kwenye ile project yake ama EP yake ya 5 for You, watu pia wakawa wamemhusisha moja kwa moja kwamba Paula amechambwa, umeona ex wake, na watu wakawa wanasubiria waone the way ambavyo pia atajibu mwanadada Paula. Umeona, watu wakawa wanasubiria kuona the way ambavyo Paula atajibu na jinsi ambavyo pia Paula anatakiwa kuweza kujibu, lakini pia imekuwa ni tofauti, yuko busy na mishe zake, hajajibu chochote na wala hajibu mpaka dakika hii hapa pia amekuwa lesi tu, anafanya mishemishe zake, na mwisho wa siku pia imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana, kwa sababu wengi wanamjua Paula ni mtu wa matashtiti mengi sana. Yani inapotokea kitu mtu amemwataki, yeye huwa achelewi pia katika kwenye swala zima la kujibu, na huwa anajibu pia hapo hapo, na angeenda kuandika ukurasa mrefu sana. Sasa huenda kuna watu wa karibu wameweza kushauri kwamba chana naye bana, unafanya hivyo, ukijibu hivyo labda utaendelea kuipa nguvu hiyo ngoma, utaendelea kuipa nguvu hiyo track ambayo pia imeachiwa. Sasa cha kufanya ni wewe kuendelea kuwa less, ni wewe kuendelea kuwa busy na mishe zako, na ndio maana Paula amekuwa yuko busy pia akipromote tu biashara yake, duka lake pia amekuwa akiendelea kulipa promo, na hata mama yake pia na yeye amekuwa yuko busy akifanya kuposti tu clip za mtoto wake akiwa na mtoto wake wakiwa maeneo mbalimbali wanatembea kuonyesha wazi kwamba wamekomaa, na hii inakuja kuonesha wazi kwamba hawa watu wamekomaa. Na hata ukipita kwenye comments the way ambavyo watu wanaongea, kuna wengine wanasema kwamba Paula bana, sasa tumeamini kwamba kweli amekuwa na amekomaa, sasa amekuwa ni mtu ambaye anajitambua kwa sasa hivi, na ndio maana pia hana mambo ya kufanya kama vile ambavyo pia alikuwa anayafanya zamani. Zamani pia tungeona pia the way ambavyo amepata taharuki, tungeona jinsi ambavyo na yeye anakuja kupata moto, lakini imekuwa ni tofauti kabisa kwa time hizi hapa, na imekuwa ni tofauti kabisa kwa hiki ambacho kimetokea. So huenda matarajio ya Rayvanny yalikuwa ni kwamba baada ya kumdisi huyo ex wake, basi ex wake angereact. Sasa ni kama vile target yake imefeli kabisa Vanny Boy. Target yake ni kama imefeli kabisa na haijaenda kule ambako yeye alikuwa ametarajia kwamba iende, na ndio maana Paula amekausha kwamba yuko busy na mapenzi yake, ama huenda pia ujauzito umemfanya pia amekuwa hataki kufuatilia tena mambo mengine, ama huenda labda hata Marioo anahusika katika hili na kumwambia kwamba wewe tulia hivyo hivyo, usije ukathubutu kujibu chochote, wewe fanya kama unakausha, fanya kama hujaona, fanya kama haujasikia. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huenda tunaamini huenda hata Marioo na yeye amechangia katika swala zima la yeye Paula kuamua kukaa kimya na kutojibu lolote. Yo, mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Majo.